Jioni ya leo tukaona si vyema tukae nazo hizi habari, tuwapelekee na wenzetu wajue kwamba kuna wakati zinakuja siku mbaya ambazo hazitakuwa na msamaha. Una nafasi ya kubadilika, unayo nafasi ya kurekebisha, unayo nafasi ya kubadilisha mfumo. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unakuja ambao Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, wakati bado una nguvu, unaweza ukamwambia Yesu ni Bwana. Wakati una nguvu, unaweza ukamtumikia Bwana. Wakati una nguvu, unaweza ukalitia jina la Bwana. Na ndio maana jioni ya leo tumekuja tuambizane ukweli kwamba mkumbuke Muumba wako kabla siku mbaya hazijaja, siku mbaya bado hazijaja, kwa sababu zikija siku mbaya hakuna atakayestahimili. Siku hizo zitakuwa za kutisha, siku hizo zitakuwa za kutisha. Biblia inasema wanawali wazuri watakimbia huku na huku, watazimia, maana zitakuwa ni siku za hatari. Na siku za hatari zinakuwa zinatisha, siku za hatari ni za uovu. Unayo nafasi ya kubadilisha, unayo nafasi ya kubadilisha mfumo. Mkimbilie Yesu, mwamini huyu Yesu. Kijana, mama, mzee, badilisha mfumo, mkimbilie Bwana, badilisha maisha yako. Sisi tumekimbilia kwa Yesu, tunakuwa salama. Tumekimbilia kwa Yesu, tumekuwa salama. Na sisi tulikuwa hivyo hivyo, lakini Bwana alipotubadilisha tukasema Yesu ni mwema, na ndio maana tumeimba Yesu ni mwema. Njoo uonje, ukiona hafai muache, lakini Yesu anafaa. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Tumkimbilie Yesu, wakati unakuja ambayo Biblia inasema wanawali wazuri watakimbia huku na huku. Wakati huo zitakuwa ni hatari, wakati huo zitakuwa ni siku mbaya ambazo zitakuwa hazifai. Unayo nafasi ya kubadilisha maisha wakati siku hazijaharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Tumewaletea habari njema, habari za Yesu wa Nazareti. Hata sisi tulipoambiwa tulikuwa kama tulikuwa nazikataa, lakini tulipoonja, na ndio maana utangulizi wetu tunasema onjeni muonje, njoo uonje kama Yesu ni mwema. Ukiona hafai acha, lakini nachoamini huwezi kuacha. Huyu ni mwema, anabadilisha vijana waliokuwa wanavuta bangi wanaacha, waliokuwa wanavuta madawa ya kulevya wanaacha, kwa sababu yeye ni mwema. Ukimwonja huyo huwezi kumwacha, ukimwonja huyo huwezi kumwacha. Yeye ni mwema katika maisha yetu, yeye ni mwema katika ujana wetu, yeye ni mwema katika kazi zetu. Hakika yeye ni mwema. Tumemkimbilia huyo, mkimbilia huyo ili uwe salama. Yeye ni salama ya maisha yako, yeye ni salama ya maisha yako, yeye ni salama ya watoto wako, yeye ni salama katika ndoa yako, yeye ni salama katika maisha yako. Unapokuwa unasafiri, yeye ni salama. Wakati mwingine unasafiri, gari hiyo iliyotembea, gari hiyo iliyopanda, wengine walikufa, wewe ulibaki salama. Kama sio Bwana, wewe, Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri jamani.